Jambo, ni Jumanne Machi 2, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri kutoka katika tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na hata kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha mbalimbali nyingine bado zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya yakusaidie ujifunze neno la Mungu mwenyewe na pia kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema kesha katika roho. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 17, nalo linasema, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nehemia alikuwa anakabiliwa na upinzani mkali wakati alipoamua kujenga ukuta wa Yerusalemu. Maadui wa Wayahudi walidhamiria kukomesha ujenzi kwa kuwaua wajenzi. Lakini Nehemia hakuwa mjinga wa kutokujua nia na mipango yao miovu. Wakati akiwaongoza watu wa Mungu kujenga ukuta, walikuwa wamejiandaa kuzuia kila aina ya mashambulizi kutokea. Kila mmoja alikuwa amebeba silaha mkononi mwake, wakichukua tahadhari zote muhimu dhidi ya mashambulizi kutoka kwa adui. Haya yameandikwa kwa ajili yetu kujifunza. Sisi ni washirika na watendakazi pamoja na Bwana katika kulijenga kanisa lake ambalo ni mwili wake, kwa kuwaleta watu kwa Yesu na kufanya kazi ya huduma isonge mbele. Wakati tukifanya hivyo, lazima tuwe tayari kupambana dhidi ya matamko na amri za giza zinazotulazimisha sisi kuishi katika ulimwengu, mazingira au mifumo ya kiserikali ambayo ni adui na inapingana na Injili. Shetani akijua kuwa muda wake ni mchache, anajaribu kufanya mambo kabla ya muda, kutengeneza mazingira ya mpinga Kristo kabla ya wakati wake. Kwa hiyo lazima tuwe macho na wapambanaji. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, mwe na kiasi na kukesha. Hebu kuwa macho na kesha katika roho. Sikiliza ndani pamoja na kwa roho yako wakati ukinena kwa lugha na kutafakari maandiko. Bwana atakupa mbinu na mwongozo wa namna ya kuvunja mifumo na kazi za adui. Kataa kuyumbishwa na baadhi yanayotokea katika ulimwengu leo, kuchanganyikiwa, hofu na udanganyifu. Kwa nguvu za Roho wa Mungu, sisi kanisa tunatumia mamlaka yetu katika Kristo kuleta mfumo na utaratibu mpya wa mambo. Hebu jihusishe kikamilifu katika hili. Omba kama vile hujawahi kuomba tena. Tunapotangaza na kukualika siku za kuomba na kufunga, shiriki pamoja nasi. Tunaweka utaratibu mpya wa dunia katika roho, ambako Injili inahubiriwa bila kikwazo na katika maandalizi ya kurudi kwake Bwana ambako kumekaribia sana. Amen. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Mimi ni mwenye nguvu katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anafungua macho yangu katika ukweli wa kiroho na kufunua mawazo yake katika roho yangu. Na leo nachukua udhibiti wa hali kutoka katika ulimwengu wa roho. Ninaomba kinyume na kila jaribio la shetani kulazimisha kanisa la Yesu Kristo kuishi katika ulimwengu wa mnyama kabla ya wakati wake. Mpaka hapo kanisa litakaponyakuliwa, jina la Bwana Yesu litatukuzwa katika mataifa yote. Amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 18.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.